Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia hayawi hayawi ila sasa amekuwa, basi ndo haya ambayo sasa hivi anajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi anaishi na Kajala Masanja. Na si tu kuishi bali ni maisha ya furaha sana ambayo wanaishi hawa watu. Na Harmonize anasema life imebadilika completely, maanake maisha yamembadilikia completely. Zamani alikuwa anaishi maisha fulani hivi ambayo Harmonize anadai alikuwa ni ya pombe, alikuwa analewa sana, alikuwa na stress, akanenepeana hovyo sababu ya pombe na bangi. Lakini mwisho wa siku anasema Kajala Masanja baada ya kurudi, anasema Harmonize amekiri kabisa kwamba amembadilisha maisha yake, amekuwa ni mtu bora, amekuwa ni good boy, amekuwa mtu wa gym, mtu wa kazi, mtu wa kufocus, unajua zile. Kajala Masanja kipindi hayupo Harmonize anasema alipitia wakati mgumu sana, lakini sasa hivi kila kitu kiko bomba, kiko mahali pake. Harmonize kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa mle ndani kwake chumbani mwake anapolala na kuzungumza kwamba sasa hivi bwana, ukiangalia chumba changu kiukweli kimebadilika. Na anasema zilikuwa ni siku nyingi sana zimepita, sijawahi kuona nyumba yangu, chumba changu nguo zimepangwa hivi. Akatuonesha pale nguo zilivyopangwa, kila kitu kilivyokaa sehemu yake. Anasema kwamba ni miaka mingi sana, ni siku nyingi zimepita, sio miaka jamani, miezi kadhaa zimepita, kwa sababu toka wameachana ni miezi tu kadhaa imepita. Kwa hiyo anasema miezi kadhaa zimepita, hajawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo hata akina Brianna walikuwa wanakuja tu just wanafanya yale wanaofanya, lakini hawaweki chumba katika hali ya usafi. Kajala Masanja ni mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke wa Kiafrika, mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa Kisukuma aliyefundwa akafundika. Ndio maana hataki chumba kikae hovyo hovyo, anazipanga katika nguo katika mahali fulani hivi safi, kila kitu kinakuwa katika mpangilio mzuri. Tumsikilize hapo Harmonize akizungumza.
Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Taka kitu kimepangwa hivi vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. I'm a new man now. Thank you, baby. Man, I'm gonna say this louder. I don't remember my last time nimeona nguo zangu zimepangwa hivi. You understand? Feel me? Taka kitu kimepangwa hivi vizuri. Unaona bana. Look at this. Look at this. Man, life has changed completely. I'm a new man now. Thank you, baby.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, unaweza kuona kabisa Harmonize alivyo na furaha, ambavyo anaongea huku akiwa anacheka, anasema da, I say maisha nimeshapatia. Kama ndo haya maisha basi nimeshapatia. Huyu hapa akaja akasema kwamba Faiza angemkazia Happy kama jinsi Makonda kwamba alivyomkazia Kajala mpaka Kajala akarudi. Anasema mbona ile picha ingefutwa? Kwamba Faiza Ali angemkazia Happy kama ambavyo Harmonize alimkazia Kajala mpaka Kajala akarudi, basi Faiza pia angemkazia hivyo hivyo Happy, basi ile picha Happy aliyoiposti kwenye account ya Instagram ya kwake ya mtoto wa Faiza angeifuta ile picha. Unaona bwana, kwa sababu jana tuweza kuona Faiza aliweza kunyosha mikono juu na kusema nimesalenda jamani, nimesalenda, sio kwa ubaya, lakini wacha iwe, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye alionekana kukiri kwamba bwana basi kwa vile amekataa kufuta haina shida. Huyu akaja akasema true love. Mwingine akaja akasema maisha, kwa sababu kwamba msanii ana henga za spoku.
Sasa kwamba Zanzibar hakuna matata. Kwa sababu kwamba mwanamke ni usafi, mkamatie hapo hapo, maana kuna wengine wasimamia kucha tu hawana lolote. Hongera sana Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Kajala wewe Lokole alipo sasa hivi njaa inamkwatua tu. Unaona bwana, Lokole watu wengi sana wanamuonea huruma kwamba bwana ni mtu ambaye alikuwa anasema sana na kuaminisha watu kwamba Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize, lakini mwisho wa siku ameaibika. Mwisho wa siku ameaibika. Kajala karudi kwa Harmonize. Kwa hiyo aibu juu yake, ni shida kweli kweli hiyo. Yao mwingine akaja akasema kwamba mbona hamjaja Kajala, kwamba mbona hajamtaja Kajala, acheni uongo basi. Kwa sababu kwamba anataka kuoa na mimi jamani. Eti nataka kuoa na mimi. Kwa sababu kwamba anasubiri picha zao za pamoja. Kwa sababu kwamba anasema kwamba du, huo upangaji hapana ise. Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona. Kwa sababu kwamba tuliyasema haya mwanzo. Kwa sababu kwamba Kajala ataingia mbinguni kwa linki. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mji sasa umeanza kuchangamka, Kajala na Harmonize. Kwa sababu kwamba Kajala amefanya jambo la heri sana, tembo hana raha, ana raha tele. Anasema kwamba Kajala waue, karibu Konde Gang mama. Mwingine akaja akasema kwamba amkataze au apunguze mipombe kuvuta. Du. So hapa anasema Kajala Masanja bwana inabidi amkataze au amkataze kuvuta na kunywa pombe. Kwa sababu kwamba nyie Kajala Masanja anafanya wengine tugombane na mabwana zetu huku. Yaani mimi naambiwa niige mfano kwa Kajala kweli? Hapana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi naambiwa nimuige Zuchu. Sijui viziwa vizawadi zawadi yani. Mwingine akaja akasema wanasema we mimi nimeambiwa mwenzenu zawadi kubwa kubwa ni haki yake hani. Anasema kwamba ila nyie nguo hadi miko chini. Anasema kweli dua zetu zilitikiwa warudiane. Sijui ana maana gani huyo. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Akaja akasemaje huyo? Akasema noma sana ise, mambo hayo, mambo yashanoga. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja anachokifanya kwa Harmonize anatufanya wanawake wengine tuonekane mazwazwa. Jamani. Jamani, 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 jamani. Nini shida? Anasema eti mwingine akaja akasema kwamba Zuchu ana hela ndio maana zawadi hazikauki kwa Diamond Platnumz. Sasa wenzangu na mie tutafilisi mitaji ili tuwapelekee mabwana zetu zawadi. Weka comment yako hapo chini zetu pita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.